Huenda ukawa una chati na mtu, mmechati naye muda mrefu sana na mmetumiana picha. So kuna picha alikutumia ambayo huenda ikaa amekutumia siku nyingi, kuscroll kote kunakuwa ni kugumu. Au unataka kufuta baadhi ya picha kwa pamoja, ila ungependa kufuta baadhi ya picha kwenye chat ya mtu muhusika. DJ Sma yuko hapa kwa ajili yako. Fuse WhatsApp Masterclass. Ingia juu kwenye settings hapa, unabonyeza settings, unaenda kwenye storage and data, unabonyeza storage and data, alafu juu kabisa manage storage, unabonyeza manage storage, itakuonesha WhatsApp media and other apps. So let's say kuna mtu maalum ambaye picha zake unataka ujue. So let's say mimi nakuja hapa kwenye contact chini, so mwanangu hapa Rushes, kiangalia hapa inaonesha picha zote au media zote ambayo tumeshai kutumiana. Alafu huku juu kuna vingazi vitatu, ukibonyeza inakwambia sort by newest, oldest or largest. Mpangilio uwe kutokana na picha mpya zilizotumwa, oldest au za zamani zilizotumwa, au largest kutokana na size. Sasa mimi nimechagua largest. Kwa hiyo hizi za juu ndo zenye size kubwa zaidi, zina 5.6 MB, zinaenda 3. Ukishuka huku chini ya ndogo kabisa ina 1.7 MB. Kwa hiyo nikibonyeza hapa naona hizi picha. So let's say nataka kufuta, nikibonyeza hapa select all, itafuta hizi picha zote, media zote ambazo nimetumiana kati yangu mimi na yeye. So unaona hapa select all. Au kuna option ukiambia select all, ukiambia starred, tushaongelea star, jinsi ya kuweka starred. Kwa hiyo hapa currently ziko star, lakini nikibonyeza hapa nazitoa star. So nitachagua nataka kudelete au nini, au kuna picha maalum nilikuwa naitafuta hapa ni rahisi. So let's say nikibonyeza hii hapa, hii ndio picha nilikuwa naitafuta. Kwa hiyo nikija hapa nikitaka kuedit, nikitaka kuonesha in chat, nikitaka kushare, nikitaka kusave, set as, nitakachoamua na kiona. So hii ni moja ya njia bora zaidi. Au hapa kuna files ambazo ni kubwa, larger than 5 MB. Nikibonyeza hapa inanionyesha video ambazo ni kubwa zaidi zitaonekana hapa, but sitotaka unaona hapa hizi nani ambazo ni kubwa zaidi. So hiyo ni njia ambayo mwanafuse ukitaka kufuatilia picha au unatamani picha mlizotumiana na mtu au media mlizotumiana na mtu zije zote sehemu moja kwa mpangilio mmoja, hicho ndo unachoweza kufanya. Naomba ujaribu kwenye simu yako, alafu tukutane kwenye comment sections. Fuse Masterclass. It's your boy, it's your techie, DJ Sma 255.